Tunakataa kupoteza heshima katika sizoni hii. Tunakataa kudhalilika mbele za wanadamu. Tunakataa kupoteza vilivyo vya heshima kwetu. Tunakataa afya zetu kuharibika. Tunakataa vurugu katika familia na ndoa zetu. Tunakataa mtengano na kila aina ya ugomvi na vita. Tunakataa kushuka kiheshima. Tunakataa uchumi kuharibika kwa jina la Yesu. Kwa kila anayeingia katika eneo la madhabahu atoke na nguvu na mamlaka ya madhabahu hii. Mpe kushinda miungu ya mji huu, mpe kushinda nguvu za giza katika anga, mpe kushinda wachawi na waganga, mpe kushinda wanaotumia hirizi na uchawi, mpe kuona neema ya kipekee kwa jina la Yesu. Hata Paulo alipokulilia ulimwambia neema yangu ya kutosha. Achilia neema kwa watu wako e Bwana, neema ya kuingia season mpya, neema ya kuona yaliyo mema e Bwana, neema ya kufanikiwa ndani ya mji huu, neema ya kupanda vyeo katika kazi zao. Achilia neema ya kuinuliwa kwa watu wako in the mighty name of Jesus. Tumekuona ukitenda mambo makuu, ukiponya waliokuwa na magonjwa yasiyotibika. Nami nakuita jioni ya leo e Bwana, hilo analowaza kwamba haliwezekani tena, hilo ndio litende e mfalme wa falme. Ijulikane yupo Mungu atendee mambo makuu. Wengine wanataja magari na farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wengine wanakimbilia wenye vyeo, sisi tunakukimbilia wewe Mungu mkuu wa wote. Wengine wanataja pesa walionayo, sisi tunakutaja wewe unayemiliki ng'ombe elfu katika milima elfu, maana nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Hata jioni yetu ya leo e Bwana, kazi za mikono yetu tunaziweka mbele zako, biashara zetu tunakabidhi wewe, uchumi wetu tunakabidhi wewe, watoto wetu tunakabidhi, mafanikio yetu tunakabidhi, afya zetu tunakukabidhi, mahusiano yetu tunakukabidhi, kila kilicho cha kwetu e Bwana tunakiweka chini ya msalaba wako. Wewe utende zaidi ya yote Bwana. Katika majira haya inua watu wako e Mwokozi, hawa wanaokutegemea e Bwana, majina yao yatajwe katika vikao vya wakuu, majina yao yatajwe mioyoni mwa waheshimiwa ndani ya nchi hii kwa jina la Yesu Kristo. Sitazika mshirika wangu yeyote, sitaona akipoteza biashara zake, sitaona watoto wao wakifeli mitihani kwa jina la Yesu Kristo. Watie alama ya kufanikiwa, watie alama ya kusonga mbele. Hao wanaosoma shule, walio katika vyuo, Bwana wape roho ya kufaulu mitihani kwa jina la Yesu Kristo. Maneno ya vinywa vyao yapate kibali mbele zako kwa jina la Yesu. Hebu na wewe sema na Mungu, just speak to the Lord. Sema na Mungu, mwambie yale yaliyoko moyoni mwako in the name of Jesus. Uwe mwaka wa kuona raha, uwe mwaka wa kuona mema, uwe mwaka wa kuinuka, uwe mwaka wa kufurahia. Nakataa roho za huzuni, nakataa vilio, nakataa kuishia njiani, nakataa kupoteza in the mighty name of Jesus. Bwana, hawa ni watu wako hawa, wanaliitia jina lako na walitaja jina lako. Badilisha majira yao e Bwana. Let seasons change. Let seasons change in their favor in the mighty name of Jesus. Na kuita kwa ajili ya wanawake na wanaume hawa ambao wamekosa msaada popote pale. Maombi yao wanaweza kuambia wewe tu, mengine ni ya siri, hawanawezaye kuwaelewa, lakini wewe unamuelewa kila mwanadamu kwa lugha yake na kwa hali yake. Wasikie jioni ya leo e Bwana. Do something new in their lives in the name of Jesus. Sema na Mungu kila moja, just speak to the King of Glory. Sema naye, mwelezee haja ya moyo wako, haya ambayo huwezi kumwelezea mwanadamu. Sema na Mungu asikie watu wake, haya ambayo hakuna wezaye kukuelewa. Sema na Mungu anaelewa lugha yetu. Sema na Mungu anaelewa hisia zetu. Sema na huyo Mungu anaelewa machungu tulionayo. Sema na Mungu anaelewa yale ambayo yametuzidi uwezo. Speak to him in the name of Jesus. Masoprakatolevridia asuva hiroprania suvrigidoshete elebradagadoski librahateva mashakuranto rebredi ezuvridi irokasayada rantelegedoski brigadava izalabadabaroske predishetelebaya izakataya barusuvrigidaya. Kama mwezi unavyofikia mwisho wake, nami natangaza mwisho wa mateso ya watu wako, natangaza mwisho wa huzuni zao, natangaza mwisho wa hiyo kashfa, natangaza mwisho wa hayo machungu, natangaza mwisho wa usumbufu wa kila namna, natangaza mwisho wa huo ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama mwezi unavyojifunga Bwana, hiyo kesi na ifungwe kwa jina la Yesu Kristo. I declare a season of celebration in the mighty name of Jesus. Lord God of our Father, Major One, arise in your power and in your glory, in your potence, in the name of Jesus. Inuka e Bwana, maadui watawanyike. Inuka Bwana, watesi watoweshwe. Inuka Bwana, nguvu za giza zikome, in the name of Jesus.
For this is your season and your time, O Spirit of the living God, where you do what no man can do. I invoke your power tonight. I invoke your glory tonight. I invoke your presence tonight. Na ruski vridia badaske. Naye Musa akasema, uso wako usipokwenda nami, usinitoe mahali hapa. I call upon your glory, O King of Lords. I call upon your glory, O Lord of Lords. I call upon your glory. Let it engulf your people. Let it engulf us as a church. Let it engulf individuals. Let it engulf the businesses. In the mighty name of Jesus. Hao walioinama mioyo, waliokata tamaa, usikanao tena jioni ya leo. Hilo jambo alilokatia tamaa, anaona alitakuwa tena mwaka huu. I speak life in the name of Jesus. I speak life in the name of Jesus. Na kuwa uzima tena kwa jina la Yesu. Kuwepo kusonga mbele tena in the mighty name of Jesus. Rakuste pre edobelezia tushka izandele baradagadaskataye shaliza liga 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 intalebranoske vredishkanta izalabadele brosovredishkitaye ezokotelebadoskita. Adui atajiinua mpaka lini? Watesi watacheka hata lini? Waovu watajiinua hata lini? Nyamazisha sauti zao, nyamazisha kelele za waovu, nyamazisha kelele za watesi in the mighty name of Jesus. Na kila neno linalonenwa kinyume, hilo nalifutilia mbali kwa jina la Yesu. Kila tamko la waovu na kila hukumu ya waovu, kila hukumu ya adui juu yangu naifutilia mbali kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo hayatasimama naye hayatakuwa sawasawa na Isaya 7:7. Kila mbinu na mtego wa adui shetani hautaninasa katika majira haya, hautamnasa mshirika wangu yeyote yule, hawataanguka katika mitego yao, hawatanaswa nao watesi, hawatanaswa na wakaguzi, hawatanaswa na magonjwa, hawatanaswa na mitego ya wachawi. In the mighty name of Jesus. Pray your prayer in the name of Jesus. Decree and declare something. Mesola bradia subri etelebedoskia. Shakataya badaba suvrigae ezontelebedeski. Kila barua ya vitisho kutoka kwa madaktari naifutilia mbali. Wewe ndiwe Jehova Rafa, Bwana Mungu atuponyaye. Yeyote aliyepewa majibu ya daktari wakasema amepatwa na magonjwa, gonjwa lisilo na tiba, gonjwa litakalompa mateso maisha yote, jioni ya leo unasimama katika madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo. I decree and I declare, matamshi hayo yafutiliwe mbali, matamshi hayo yafutiliwe mbali. Let that medical report be reverted in the name of Jesus. Let that report be cancelled in the mighty name of Jesus. Let that report be cancelled. Let that report be cancelled. Let that report be cancelled in the name of Jesus. Huyu anayevamiwa na nguvu za giza, mapepo na majini usiku wa manane, anayewindwa na roho za koo, siku ya leo kwa jina la Yesu naweka mipaka kati yake na maroho hayo in the name of Jesus Christ of Nazareth. Masoprantelegedoski dilibrahadea Masopranta lavadia suvrigidoske eshelebentoski rabadaya doska daliva izokaranta labadaskaya ijora soko prentelegedoski digadea meseledia duvragadaskantelegedoskia ijatele brodoski digadaya masora kitalabadio izontelebedoski rigeda. Naye shetani akakiri na kusema aliona umemwekea Ayubu ukingo wa ulinzi, nami natangaza ulinzi juu ya mali zangu, natangaza ulinzi juu ya familia yangu, natangaza ulinzi juu ya biashara zangu, natangaza ulinzi juu ya kazi zangu, natangaza ulinzi juu ya afya yangu, natangaza ulinzi juu ya maisha yangu, kila niendako ndani ya mji na nje, natangaza ulinzi wa kimbingu in the mighty name of Jesus. I declare safety for my members. Natangaza ulinzi juu ya washirika wa kanisa hili kwa jina la Yesu. Wanaosafiri kutoka ndani ya mji huu watalindwa na nguvu za Mungu, na wanaozunguka ndani ya mji huu wanalindwa na nguvu za Mungu. Mishale ya adui haitawapata, mishale ya adui haitawapata, mishale ya adui haitawapata kwa jina la Yesu Kristo. Izontelegezuvradiya shopraha izeledoskitiligiridoski debrahata mazanta labrandegedoske veredosha izoprantelegedoskitia. Natangazia mafanikio kila mpango walionayo mbele yao kwa jina la Yesu Kristo. Plani za kuanza biashara mpya nami natangaza zitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Walio na plani za kuanza masomo zitafanikiwa kwa jina la Yesu. Walio na mipango ya kufunga ndoa natangaza zitafanikiwa kwa jina la Yesu. Walio na mipango ya kuanzisha chochote kile kitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hawatakutana na roho ya uharibifu.